Laana ndizo ambazo zinazozuia hatima za watu. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu akaruhusu akazaliwa na mwanadamu chini ya jua, Mungu amemleta kwa makusudi mema. Na ndio maana unamuona mwanadamu tangu akiwa mdogo, kwa sisi ambao ni watu wazima, umeanza kupata uzoefu. Watoto wakiwa wadogo, watoto wale wanakuwaga kipenzi na kila mtu. Ni sawa si sawa? Watoto hawa ni wadogo, lakini wanakuwa kipenzi na kila mtu. Lakini wanapopevuka ndipo tabia mbalimbali zinaanza kutokezea kwa watoto hawa, hata wanapokwenda utu uzima. Lakini watoto wadogo hata kakikosea, unajua kanakosea kwa sababu hakajui. Si ni sawa? Kwa unakuta kila mtu anampenda, kawe keusi, kawe keupe, kawe kadogo, kawe kafupi, kawe kanene, kawe kembamba, kawe ka Afrika, kawe kekundu, kawe mzungu, kawe kanegro, kawe nani, kila mtu anampenda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu, asili yake ni mtu mwema. Kila mwanadamu chini ya jua, chini ya taifa lolote, asili ya Mungu aliyemuumba mwanadamu ni mwema. Ndio maana kwenye uumbaji wake anasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa hivyo. Na kila kitu alichokiona, alichokiumba kikawa ni kitu chema. Hakuumba kitu kibaya. Adui ndio anakujaga kuvuruga kutokana na ile mifumo ya laana. Kabla Kristo hajaja, ndio maana Mungu anamutengeneza Kristo aje, ambaye alikuwa ndio neno la Mungu lililoko mbinguni, aje duniani au komboe ulimwengu. Tayari shetani alishaushika ulimwengu, ndio maana anaitwa Mungu wa dunia hii. Si ni sawa? Yeye ndio mwanzilishi wa kukosesha na kusababisha laana. Na mtu yote akikosea, nafikiri umeshaona, akikosea tu wanatengenezewa laana gani iwe kizazi kwenda kizazi. Wengine wanatengenezewa vifo vya mapema, wengine wametengenezewa kwenye familia hawaowi wala kuolewa, wengine wametengenezewa kwenye familia au kwenye ukoo. Ni kizazi ambao kinatokea lakini kama cha nyoka. Ni wachawi washirikina. Hata ukiwaambia kanisa ni kama unamwambia moto pamoja na sijui na nini. Tayari wametengenezewa. Wanakuja kujikuta vile vizazi wanapokuwa, ile roho inawafuatilia. Ndio maana laana ya kizazi cha ukoo ama ukabila, kila kabila unasema mimi kabila langu ni Msukuma, lakini unakuta ana ukoo wake. Si ni sawa? Kwa ujumla yeye ni Msukuma ama Mchaga ama Mdendereko, vyovyote mtaje, ama Masai, lakini katikati ya Masai kuna kabila lake, kuna ukoo, si ndio? Ni wote ni Masai, lakini kuna, na kila ukoo unakuta kuna tabia fulani inayowafuata. Nimeeleweka? Ngoja uangalie uone laana ziliachiliwagwa na shetani pale ambapo walikosea tu, laana ikaingizwa, alafu ile roho zikapata nafasi, inakwenda generation to generation. Kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu shetani ni roho, hafi. Shetani ni nini? Hafi. Mungu ni roho, hafi. Malaika ni roho, hafi. Hata kama wamelaaniwa wanaitwa mapepo, majini na nini, hawafi. Tunawakemea tangu Ukristo uanze, na sisi tukaletewa miaka 1800 na wamishonari kuleta injili Afrika, na watu wengi wakawa Wakristo, wakamtumikia Mungu, wakatembea nao, wamekemea mapepo, wamekemea kila kitu, yangeshaisha, si yangekufa. Wanaungua, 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 wanaenda.
Hivyo hivyo sasa wanapoungua iwe kwenye anga wanaondoka. Wanafukuzagwa tu, lakini ni roho. Roho haifi. Kama vile mwanadamu aliumbwa na Mungu kwanza roho. Ukiondoka kwenye mwili huu ndio wanasema amekufa. Ndio mwanzo wa kuanza maisha mapya. Iwe ni jehanamu, maisha mapya. Iwe ni kwa Mungu, maisha mapya ya umilele. Kama ni taabu, mzee, afadhali ungepata taabu ukiwa huku duniani na watu wengine watakufariji. Lakini Biblia inasema baada ya kufa ni nini? Baada ya kufa hukumu. Waebrania 9:27 asema baada ya kifo hukumu. Kwa hiyo hukumu maana yake unakwenda kusimama kwenye kiti cha enzi. Kama umetenda mema, ulikuwa unatembea na Mungu, unaambiwa mwanangu njoo pumzika baada ya taabu yako. Kama umetenda mabaya, huwezi hata kuonana na Mungu. Lango linafunguka tu, unaona matendo yako tangu ulipopevuka kujua mema na mabaya, inakuja picha pa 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 pa. Wewe mwenyewe unaamua mlango unayokwenda, unaambiwa wa shetani huku unaenda mwenyewe. Hakuna kujitetea, kila kitu kiko openly. Ndio maana mimi nasemaga afadhali upate mateso ukiwa duniani ukiendelea kumwomba Mungu akupe nafasi. Ikipita hiyo, mwili unaondoka huu wa damu wa uvamvumbi, unavaa mwili wa roho ambao hautakaa ufe milele. Kule jehanamu unaambiwa kuna mafunza, malaika maalum, funza, wamekaa kama funza, wanatoboa hapa mpaka huko, wanatoboa miili ya roho. Unateseka, wanasaga mpaka meno paka, lakini haufi. Ni mateso, yani haufi. Lakini sosi yake laana ndio inakuja kuwakosanisha wana wa Mungu. Wewe hujaonaga mkiwa wadogo mnakaa vizuri, mnapendana kama familia, ngoja mkue. Saa ingine hata kunusana hamtaki. Hata kunusana unaona kila mtu ananuka vibaya. Unanielewa kinasema? Nani akaingiza hiyo kitu? Laana.